Wa kipindi hiki, na utaanza kugundua, ho, mwalimu aliniambia dini yetu imejengwa juu ya nguzo tano. Mwingine unaweza kugundua, aha, imani yetu nilifundishwa vizuri na kiongozi wangu ina nguzo sita. Mwingine anaweza kabaini laidha aliambiwa mbili au 10 na kadhalika na kadhalika, maana dini ni nyingi na madhehebu ni mengi. Lakini ninasimama mimi nikihitaji kuleta kile neno la Bwana lisemavyo kwamba dini ya haki ya Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa vitabu sharti iwe imejengwa kwenye nguzo za imani saba. Kwa nini? Kwa sababu saba katika vitabu vya Mwenyezi Mungu inawakilisha ukamilifu. Aha. Na kwa sababu hiyo dini kamilifu mbele za Mwenyezi Mungu lazima isimame katika nguzo hizo saba. Kinyume na hapo, dini hiyo ni batili. Dini hiyo si sawa machoni pa Mungu, ila ni sawa machoni pa viongozi na waumini wa dini hiyo. Maana neno linasema iko njia iwezayo kuonekana sawa machoni pa mtu, lakini sio machoni pa Mungu, ila mwisho wa njia hiyo inakuwa ni mauti. Kikutana na mwenye njia hiyo, mwenye dini hiyo, itafika sana kwambia inamisha shingo. Kwa kuwa dini ya haki niliyoiweka duniani iwaongoze, nilimtuma mtume na nabii wangu kama wanavyosema ndiyo, lakini tunasema nilimtuma mwanangu wa pekee Yesu Kristo, na akaja akasimamisha dini yenye nguzo saba. Ulibakija na tano, sijui utajibuje. Ulibakija na sita, sijui utajibuje. Ulibakija na hiki, sijui utajibuje. Lakini mwisho wa majawabu yote atasema, ondokeni kwangu ninyi mliolaniwa, nendeni katika moto aliowekewa Ibilisi na malaika zake. Yeremia 7 aya ya 3 na ya 4, msomaji karibu. Ifike wakati sisi wanadamu jamani, hebu tuambie akili zetu na nafsi zetu kwamba akili yangu, hebu jaribu utulie basi, unasumbuka na mengi, tulia angalau hata kwa haya machache niyasikie.
Anasema
Karibu.
Bwana wa majeshi 7 mstari wa 3 na wa 4 anasema Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa,
Bwana wa majeshi, Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu wa Israeli anashuhudia na kusema, tengenezeni njia zenu na tengenezeni njia zenu na nini?
asema Bwana, na matendo yenu,
Aha.
nami nitawakalisha ninyi mahali hapa.
Kuna hapo mambo mawili naomba uyazingatie, mtu wa Mungu. Bwana anasema tengenezeni moja nini?
Njia zenu,
Nini?
matendo yenu,
Tengenezeni nini?
njia zenu,
Nini?
njia zenu
Alafu cha pili
na matendo yenu.
anasema tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Nenda msomaji, aya ya 4.
Msitumainie maneno ya uongo,
Msitumainie maneno ya uongo mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, kanisa la Mungu, niko kwenye kanisa la Mungu.
mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Ndiyo haya
Ndiyo haya yaliyoko leo. Yaani mtu anashindwa kuja kusikiliza asemavyo Bwana kwenye neno lake. Anajua kabisa hao watu wanasoma neno la Mungu kwenye Biblia, lakini hawaji kwa sababu mimi ni wa kanisa la Bwana, kanisa la Bwana. Wametumainia hiyo mijengo wakijua ndio kanisa la Bwana. Ila Bwana anasema tengenezeni njia zenu na nini?
na matendo yenu.
Na matendo yenu. Acheni hayo mambo mnaojivunia. Kanisa la Mungu, kanisa la Mungu ni humu humu, huwezi kutoka. Humu humu huwezi kutoka. Ukitoka humu umekwisha.
Lakini ukiwaangalia au Bwana anavyotazama njia zao na matendo yao. Sasa sikiliza, tuchanganue mambo yafuatayo. Anaposema tengenezeni njia zenu na matendo yenu, hivi anataka amaanishe nini? Sijiulize na wewe. Eti anasema Bwana tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Hivi kwa mfano anasema nitengeneze njia yangu na matendo yangu. Hebu yachanganue hayo mambo mawili kwenye maisha yako binafsi. Njia yako ni nini na matendo yako ni nini? Ha? Njia yako ni barabara. Unaanza kuhisi nini anachokimaanisha? Tengenezeni njia zenu na matendo. Matendo tunafahamu ni yale ninayofanya kwamba yamemchukiza, pengine nasema ka uongo, ninaiba, nafanya hivi, naabudu isivyo, namshirikisha Mwenyezi Mungu na kadhalika. Haya ni matendo. Nataka tuiangalie njia. Maana amesema tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Tunaweza tusielewe hapo kwamba mtu anapohamasishwa afanye matengenezo, afanye nini?
Matengenezo, matengenezo.
Afanye nini? Cha kwanza ameambiwa aanze matengenezo ya njia. Mbili, matendo. Usipojua kuvichanganua hivyo itakula kwako. Pia unaweza ukasema ni mwana matengenezo, lakini hujajua unachokitengeneza. Wewe ukaanza na matendo, jambo ambalo kwenye mpango wa Mungu hajasema matendo, ameanza njia kisha matendo. Bwana asifiwe.
Amina.
Njia ni nini anayosema tutengeneze njia? Hebu tuanze kuuliza Biblia itusaidie kurahisisha kulielewa hili fungu. Hebu nenda kitabu cha Matendo, nenda kitabu cha Matendo ya Mitume 9 aya ya kwanza na ya pili. Bwana Mungu anasema tengenezeni njia zenu na matendo yenu, wala msijivunie mahekalu yenu na makanisa yenu mkisema niko kwenye kanisa la Bwana, niko kwenye kanisa la Bwana, niko kwenye kanisa la Bwana, niko kwenye kanisa la Bwana. Tengeneza kwanza njia yako na matendo yako. Sasa tunataka tujue
Matendo 9 mstari wa kwanza na wa pili nasema,
hiyo njia anayosema nitengeneze ni ipi? Twende.
lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana.
Tunapewa kisa kwenye kitabu cha Matendo habari za Sauli ambaye yeye wakati ule wa mitume wa Bwana Yesu, Sauli yeye alikuwa mgambo wa kanisa la Kiyahudi. Hujaelewa. Sauli huyu alitumiwa na makuhani na waandishi na Mafarisayo kama mgambo kwa ajili ya kwenda kuwakamata wote waliomwamini Bwana Yesu na kusema ukweli.
Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikiwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Aliomba barua kwa wakuu wa makuhani na viongozi wa dini ya Kiyahudi ili aende Dameski, akiona watu wa njia hii awakamate waume kwa wake, awalete Yerusalemu kwa makuhani. Na Bwana anasema tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Na Paulo ameagizwa akawakamate watu wa njia hii. Maana yake nini? Njia inaweza kuteta utambulisho wa watu wa imani hii. Imani ni tunda la dini hii. Kumbe njia inaweza ikaleta maana ya imani ya dini. Bwana asifiwe.
Amina.
Au dini. Dini inamaanisha njia katika muktadha wa neno la Mungu, lakini imani hasa, mimi nichukulie imani inaweza ikawa na maana zaidi ya kumaanisha. Kwa kuwa Sauli alienda kuwakamata watu waliokuwa wa imani hii iliyokuwa inamwabudu na kuamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, lakini Wayahudi walimpa Sauli barua awakamate watu wa imani hiyo, watu wa njia hiyo. Kwa hiyo Yeremia inaposema tengenezeni njia zenu na matendo yenu, inamaanisha tengenezeni mifumo ya dini yenu, mifumo ya imani yenu, kisha mtengeneze matendo yenu. Maana imani ndiyo inayotengeneza matendo ya mtu. Ndiyo maana Mungu haanzi na kushughulika na matendo. Na sisi Wasabato matengenezo, Kristo kielelezo chetu, hatukutoka kwa Wasabato wa General Conference kwa sababu ya matendo ya washiriki kwamba mle wana matendo mabaya. Hapana, hicho sicho kilichotutoa mule. Kilichotutoa mule ni njia yao, ambayo njia tumeangalia kwamba njia ni mfumo wa imani wa Waadventista wa Sabato. Mfumo wa imani wa Waadventista wa Sabato ndio mfumo ambao umekengeuka, haupatani na mfumo wa imani wa Waadventista wa Sabato wa awali, waasisi waliokabidhiwa hii imani baada ya kipindi cha mpito cha zama za giza cha ukandamizaji wa imani. Hawa waasisi walipewa imani ya Kiadventista, wakaambiwa imani hiyo ndiyo ambayo inapaswa iendelee kushikiliwa mpaka mwisho wa wakati Yesu anapokuja. Lakini sasa leo mfumo wa imani, yaani njia hiyo, imeuacha ule mfumo wa waasisi, ina mfumo mpya. Ndiyo maana sisi matengenezo yetu tumeanza kwanza na mfumo, njia yenu, kisha matendo yenu. Bwana asifiwe.
Amina.
Leo kuna makundi ya wana matengenezo mbalimbali ambao walikosea kanuni hii. Wao wakasema wamejitenga na mfumo wa Adventista wa Sabato wa General Conference kwa sababu ya matendo. Sasa ukijitenga kwa sababu ya matendo ni hatari, umeruka mkojo umedumbukia kwenye mavi. Nisikie vizuri, ieleweke hivi: imani ndiyo inayotengeneza matendo, na dini ya haki ya Mwenyezi Mungu, imani yake imetolewa na Mungu mwenyewe ili ile imani iwazalie matendo yenye kupatana na toba. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo matendo ambayo hayakutokana, hayakujengwa kwenye msingi wa imani sahihi, yale matendo hayatakuwa sahihi. Na ndiyo maana utakuja kukuta ukichukulia hilo, unataka umaanishe ya kwamba, nirudie nieleweke vizuri, mwana matengenezo yeyote aliyejitenga na Waadventista wa Sabato wa General Conference kwa kigezo cha matendo ya waumini hii, na yeye ajiandae kuangukia pua. Maana yake unalazimika hilo kundi mliojitenga, asiwepo hata mmoja atakayefanya doa lolote la dhambi, muishi kama malaika, jambo ambalo haliwezi likatokea. Najaribu nikuonyeshe makosa tunayofanya kupitanisha hata nukta moja kwenye mpangilio. Yaani nacheza na Yeremia 7, tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Wewe ukiacha kuanza na njia zenu ukaanza na matendo yenu, tayari huwezi. Maana yake matendo ni matokeo ya njia zenu, ambayo njia tumeona ni mfumo wa imani yenu. Kwa hiyo Mungu mgogoro anaouona kwa watu wake ndani ya madhehebu, mgogoro mkubwa uko kwenye mfumo wa imani ambao ameuita kama njia, ambao unawatengenezea matendo yawe mabaya, yawe tofauti na Mungu alivyokusudia. Sasa tuteremke kidogo.
Mfumo wa imani wa kanisa la Mungu la Waadventista wa Sabato, kama nilivyosema, uliwekwa na Mungu mwenyewe. Uliwekwa na Mungu mwenyewe.
Mwenyewe.
Nataka nithibitishe maneno haya ili yamsaidie hata huyu mwana matengenezo mwingine ambaye alianza kutengeneza kwenye matendo bila kujua matendo ni matokeo ya mfumo wa imani, ili nimsaidie arudi kutafuta imani ya kweli ambayo Mungu aliikabidhi kwa Waadventista wa Sabato. Akishaijua ile imani ya kweli na muundo wake, mfumo mzima, basi asimame pale, alafu ule mfumo mzima umuongoze kutengeneza matendo mema. Bwana asifiwe.
Amina.
Tafuta kitabu cha maandiko ya awali, maandiko ya awali, kwamba mfumo wa imani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, misingi au mafundisho, nguzo zilitolewa na Mungu mwenyewe. Maandiko ya awali, mwanzoni tu hapo kwenye ukurasa wa 24. Tunataka tuanze na hapo ukurasa wa 24 inayosema mikutano muhimu kuhusu Sabato. 24. Naomba uanze kutusomea hapa.
Anasema
Ndugu zanguni, tuelewe na nizungumze na Waadventista wa Sabato chini ya mfumo wa General Conference. Mafundisho makuu, nguzo za imani yetu. Nizungumze na makundi mbalimbali ya wanamatengenezo, na wewe uliyeketi hapa kama mwanamatengenezo na watu wengine wa madhehebu zingine zote, watuelewe hivi. Mafundisho makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato hayakutokana na ubunifu wa watu kwa akili zao, ila ni Mungu mwenyewe. Wakati gani? Mwaka 1844 kwenda hadi 1848, baada ya ukandamizaji mkubwa wa mamlaka ya dini ya Kirumi chini ya kunyanyasa sana imani ya watunza Sabato, ikatokomezwa kabisa. Mungu alipowanyanyua tena waanzilishi wa imani hii, wakarudisha mapito hayo, tayari aliwapatia misingi na kanuni ziwaongoze. Hiyo ndiyo njia ambayo mtu akisimama katika hiyo njia itamuongoza kuwa na matendo patanifu na yale Mungu anayopenda. Msomaji, karibu.
akirejea uzoefu huu, Ellen G. White aliandika, wengi kati ya watu wetu hawajui namna msingi wa imani yetu ulivyowekwa kwa udhabiti.
Hawa anaposema wengi wa watu wetu, anazungumzia wengi wa Waadventista wa Sabato. Wamejaza makanisa, lakini hata ukiwauliza hivi imani yenu asili yake, chanzo chake, msingi wake ukoje, hawajui. Ila wao hekalu la Bwana, kanisa la Mungu ndilo hili, kanisa la Mungu hutoki, usitoke, siwezi toka. Muulize hivi misingi ya kanisa hilo walivyopewa waasisi imekaaje? Mimi sijui, kanisa la Mungu ndilo hili. Wewe nabii mwenyewe anasema aliona wengi watashindwa kurudi wajue misingi yake, kanuni zake, ila watajivunia. Ukimuuliza hilo kanisa unalojivunia, unaona lina vioo, limekaa vizuri, labda ulichangiamo ngapi? Kija kuangalia, hata ukimuuliza, ukiangalia hata kwenye attendance column yake mbinguni, unaweza ukashangaa ni wa mwisho kabisa, ila kanisa ndilo hili, usitoke, usitoke. Nabii anasema rudi kwanza ujue misingi ya hilo kanisa, yaani sio jengo, msingi wa imani umewekwaje? Nini masharti yake? Mungu aliagizaje? Bwana asifiwe.
Amina.
Kama ambavyo tulisema mwanzo wa mikutano kwamba pia watu wanaharibu matumizi sahihi ya aya katika Biblia kwa sababu hawarudi kuangalia miiko ya Mungu. Kwa nini aliruhusu vitabu 66 na masharti yake ni yapi? Vivyo hivyo katika kusimamisha kanisa lake Mungu aliweka kanuni na misingi na akaiwekea masharti. Ndiyo maana unapaswa urudi kule kwanza ujue misingi ya imani yako imejengwaje, ina masharti gani? Bwana asifiwe.
Amina.
Endelea msomaji.
Mume wangu mzee Joseph Barnes,
Zingatia koma, zingatia matumizi ya koma na vituo vidogo.
mume wangu mzee Joseph Barnes, Baba Pierce,
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Elda Haram Edson pamoja na wengine waliokuwa waaminifu, waungwana na wakweli, walikuwa miongoni mwa wale ambao baada ya muda kupita katika mwaka 1844 walitafuta ukweli kama watafutao hazina iliyostirika.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Hawa wajumbe ni wachache miongoni mwa wale watu ambao baada ya kile kipindi cha mpito cha zama za giza walirudi kutafuta ukweli kwenye neno la Mungu kama dhahabu, kama hazina iliyostirika. Na hao Mungu alipoona mioyo yao ina kiu ya kutafuta ukweli, Mungu aliwasaidia kuwafunulia. Ndio wanaitwa pionea, waasisi wa imani ya Waadventista wa Sabato. Twende.
Nilijiunga nao na tulijifunza maandiko na kuomba kwa bidii.
Hata huyu mama Ellen G. White alijiunga nao, na yeye kumbe yuko miongoni mwa pionea waasisi. Twende.
Mara nyingi tulishinda pamoja mpaka usiku sana, na wakati mwingine tulikesha usiku kucha tukiomba nuru na kujifunza neno la Mungu.
Ehe. Ndiyo. Twende.
Mara nyingi ndugu hawa walikusanyika pamoja ili kujifunza Biblia kusudi wapate kujua maana yake na kuwa tayari kuifundisha kwa uwezo.
Ndiyo.
Walipofikia mada fulani katika uchunguzi wao, walisema hatuna cha kufanya tena. Roho wa Mungu angenijia na kupata maono na kupewa tafasiri ya mada tuliyokuwa tukijifunza na maelezo ya jinsi ambavyo tungefanya na kufundisha kwa ufanisi.
Ndiyo.
Hivyo nuru ilitolewa iliyotusaidia kuelewa maandiko kuhusu Kristo, utume wake na ukuhani wake. Mlolongo wa ukweli tangia wakati huo mpaka wakati tutakapoingia mji wa Mungu ulifunuliwa kwangu, nami nilipata wengine maelekezo niliyopewa na Bwana.
Rudia kwenye mlolongo. Mlolongo.
Mlolongo wa ukweli tangia wakati huo
Sikiliza, mlolongo wa ukweli tangia wakati huo
mpaka wakati tutakapoingia mji wa Mungu
mpaka wakati ambao wote wa Adventista wa Sabato na watakao kuwa wamejiunga kwenye hiyo imani ya kweli kwamba ulionyeshwa na ukathibitishwa mpaka watakavyoongozwa kwenye mafundisho hayo mpaka kuingia mji wa Mungu.
ulifunuliwa kwangu, nami niliwapa wengine maelekezo niliyopewa na Bwana.
Twende. Nenda aya ya mwisho inavyosema, hivyo ndivyo mafundisho.
Anasema hivyo ndivyo mafundisho ya msingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato yalivyowekwa kwa kujifunza neno la Mungu kwa uaminifu.
Ehe. Ndivyo mafundisho makuu, nguzo.
Narudia, hivyo ndivyo mafundisho ya msingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato yalivyowekwa kwa kujifunza neno la Mungu kwa uaminifu.
Ehe. Kumbe mafundisho ya msingi ya kanisa la Waadventista yaliwekwa kwa kujifunza neno kwa uaminifu.
Na wale waanzilishi walipofika ambapo wasingeliweza kuendelea,
Wale waanzilishi walipofika mahali ambapo walikuwa wanashindwa namna ya kuendelea,
Ellen G. White alipewa nuru iliyosaidia kufafanua ugumu waliokutana nao na kufungua njia kwa ajili ya kuendelea kwa uchunguzi.
alipewa na nani? Na Mungu. Alimletea njozi, akamuonyesha hapo mlipofika mmeshindwa kuendelea, fanyeni hivi. Na kwa kufanya hivyo njozi hizo, nenda msomaji,
Maono hayo pia
maono hayo pia,
yaliweka muhuri wa ukuhani wa Mungu juu ya maamuzi sahihi.
rudia vizuri, yaliweka muhuri.
Maono hayo pia yaliweka muhuri wa ukubali wa Mungu juu ya maamuzi sahihi.
Ehe, ndiyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Kumbe Mungu aliweka muhuri kwa kupitia maono kwa nabii wake Ellen ya kwamba hivyo mlivyofanya ndivyo ilivyo, na hivyo haitabadilika, ndiyo itawaongoza hadi kuwaingiza mjini. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa kwa kuwa tumeona sasa ya kwamba mafundisho yake makuu na kanuni za msingi ziliwekwa kwa muundo huo na kwa kibali cha Mungu, tulijifunza somo lililopita kwamba Yesu Kristo anayeitwa hekima kwenye Mithali 9, kanisa lake amelitegemeza katika mafundisho makuu 7 ambayo ni nguzo 7. Na ndiyo maana hata hawa waasisi walipewa mafundisho makuu 7, lakini ambayo ili uyaelewe yanafafanuliwa na kanuni za msingi 28.
Kanuni za msingi 28 za kanisa la Waadventista wa Sabato, hizo ndizo ambazo zimesimama kama ufafanuzi wa mafundisho yao makuu 7. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa tusogee mbele tena tuangalie jambo jingine. Kwa kuwa nguzo ndizo zinakuwa msingi wa imani, na Mungu amewaelekeza ya kwamba hizo nguzo 7 ambazo zinafafanuliwa na kanuni za imani 28 ndio muhimili utakaowaongoza katika usafi na utiifu, wawe na sifa ya kurithi uzima wa milele. Mungu akawaonya. Mungu akafanyaje?
Akaonya,
Akaonya ya kwamba wajihadhari, shetani atasaga meno na malengo yake atahitaji awaondoe katika hayo mafundisho makuu 7 na hizo kanuni za msingi 28. Kwa wawe makini, atatumia mbinu mbalimbali ahakikishe kwamba amevuruga hapo. Sikiliza, kitabu kinaitwa Selected Message, gombo la pili, kurasa 388. Tuone maelezo ambayo Mungu aliwapa tahadhari ili wawe waaminifu. Aya ile ya 3. Karibu msomaji.
anasema, kichwa kinasema kushambuliwa kwa hali ya kujiamini.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Neno linasema adui ataweka kila kitu katika utendaji ili kung'oa imani ya waumini katika nguzo za imani yetu katika jumbe za wakati uliopita.
Sikiliza kwanza, sikiliza vizuri kwamba shetani alikusudia hili aliingize, lakini aliingizaje? Anasema, soma kichwa cha sura hiyo, cha aya hiyo.
Kushambuliwa kwa hali ya kujiamini.
Kumbe haya mashambulizi yataibuka katika hali ya kujiamini, yaani kwamba Waadventista wa Sabato watajiamini, wamepewa nguzo sahihi, kanuni za msingi sahihi, wako sahihi, na kupitia kujiamini huko ndimo shetani atakapopitia. Twende
Adui ataweka kila kitu katika utendaji ili kung'oa imani ya waumini katika nguzo za imani yetu katika jumbe za wakati uliopita,
twende.
ambazo zimetuweka juu ya jukwaa lililo juu la ukweli wa milele,
Hizo jumbe za wakati uliopita ambazo hata mjumbe wa Mungu anasema hata wao ziliwawezesha kuwaweka katika jukwaa la ukweli wa milele mpaka wakati ule. Ilikuwa ni ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu. Huo ndio uliwatenga na wakasimama juu kama wajumbe wa Mungu wenye kutafuta ukweli, na Mungu akawajalia tayari, akawatenga rasmi, akawatofautisha na wale wa Adventista wengine waliobaki waliokuwa wa Kijumapili.
na ambazo zimeanzisha na kuipa sifa kazi hiyo. Bwana Mungu wa Israeli amewaongoza watu wake akiwafunulia ukweli wa asili ya mbinguni.
Ehe. Na msomaji utakuwa unanitafutia Shuhuda kwa Kanisa gombo la kwanza 204 aya ya kwanza. Nadhani hapa tutakuwa hatuna gombo la kwanza. Okay, tutalitafuta hapo. Malizia kusoma, tutaona kitu ambacho Mungu alikuwa anaendelea kuwaonya. Tuko jumbe zilizochaguliwa, yani selected message 388 aya ya 3. Msomaji endelea.
Bwana Mungu wa Israeli amewaongoza watu wake akiwafunulia ukweli wa asili ya mbinguni. Sauti yake imesikika na bado inasikika ikisema, songa mbele kutoka nguvu hata nguvu, kutoka neema hata neema, kutoka utukufu hata utukufu. Kazi inaimarika na kupanuka, kwa maana Bwana Mungu wa Israeli ndiye ulinzi wa watu wake.
Asante sana. Kwa hiyo Mungu akawaonya ya kwamba shetani atafanya juhudi ili aweze kuwaondoa watu katika mafundisho hayo Yaani hizo nguzo saba na kanuni zake za msingi 28. Lakini daima akaonya kwamba Mungu bado anapaza sauti na ataendelea kupaza sauti kuwaambia watu wake waaminifu, songeni mbele bila kubadilisha nukta yoyote, maana alishawaambia hizo ndizo zitawaingiza mjini. Sasa hebu ngoja tuende katika Testimony for the Church, gombo la kwanza 204 aya ile ya kwanza. Hebu soma kidogo tusikie.
204 aya ya kwanza nasema, ndugu mpendwa na dada A, Bwana ameona ni sawa kwa wema wake kunipa maono mahali hapa. Na kati ya mambo tofauti niliyooneshwa kulikuwa na wengine na mengine yaliyohusiana na wewe.
Hapana, hiyo 204 ndio. Hebu naomba kwanza tuiache, tutaitumia mara baada ya kusoma hii ya kwanza. Hebu tuendelee katika hiyo iliyokuwa nasoma 390 aya ya kwanza, hiyo nahitaji nitaitumia ili niunganishe vizuri, tengeneze maana. Sifunike, tuende pale 390 aya ya kwanza, tuongezee nyongeza ya jambo ambalo Mungu alikuwa ameonya kwamba adui atafanya kila juhudi. Hiyo 204 ni utekelezaji wa adui, tayari amepata nafasi kupenya, namna alivyoanza kuweka utekelezaji wake. Tutaisoma hiyo aya ya kwanza, 390 aya ya kwanza. Umeiona? Ngoja tuiangalie vizuri hapo. 390 aya ya kwanza. Karibu basi utusomee.
Anasema
Ehe.
Bwana ametangaza kwamba historia ya wakati uliopita itapitiwa tunapoingia kwenye kazi ya mwisho.
Ehe.
Kila ukweli ambao ametoa kwa siku hizi za mwisho unapaswa kutangazwa kwa ulimwengu.
Ehe. Ndiyo.
Kila nguzo aliyoisimamisha inahitajika kuimarishwa.
Ehe. Kumbe katika ile 388 aya ya 3 inaposema sauti ya Mungu inasema na bado itaendelea kusema songeni mbele, maana yake ni songeni mbele, ikiwahimiza wajumbe waendelee kuimarisha kila nguzo aliyoisimamisha, kila kanuni ya msingi aliyoianzisha. Wajumbe watalazimika kutangaza na kuwatia moyo waaminifu kwamba songeni mbele kuzitetea hizi nguzo za imani saba, maana ndizo ambazo Bwana ametangaza zitatuingiza mjini. Bwana asifiwe.
Amina.
Nenda.
Anasema hatuwezi sasa kuingia katika shirika lolote jipya, kwa maana hilo lingemaanisha uasi kutoka kwenye ukweli.
Ehe. Kumbe kuanzisha shirika jipya maana yake kufika mahali mafundisho makuu saba yakahitaji kufanyiwa maboresho au marekebisho ya aina yoyote na kanuni zake za msingi 28. Kitendo hicho kingemaanisha ni uasi kutoka kwenye ukweli. Mungu alikuwa ameshawaeleza kila kitu kwamba wahakikishe wanasimama kwa uaminifu kuhakikisha ya kwamba pasifanyike chochote, maana Mungu alitia muhuri. Jambo lolote likitiwa muhuri na mfalme, hakuna mtumishi yeyote aliye chini ya mfalme mwenye uwezo wa kuiondoa ile muhuri. Umemaliza haya, habari inaendelea.
Hapo aya imeisha.
Asante. Sasa kwa sababu hiyo Mungu alipowaonyesha hayo hakukomea hapo kuwaonyesha hayo, alisogea mbele mno akafunua kwa uwazi kwamba hayo yatatokeaje. Nenda 577 Shuhuda kwa Kanisa aya ya pili. 577 aya ya pili, Shuhuda kwa Kanisa.
Gombo la kwanza aya ya pili, 577. Endelea kufuatilia uone namna ambavyo kila kitu, yaani kwa mtu ambaye ni Mwadventista Msabato, ambaye hata wakati anaamini katika imani, ambaye alifanya agano kwa kuwapa ya kwamba roho ya unabii ni kitabu ambacho kinaaminiwa, ambacho ni nuru inayomuongoza, maana ni mafunuo ya Mungu kwa waasisi wa hiyo imani. Na hivyo tutawajibika mbele za Mungu kwa kutotumia matumizi sahihi ya roho ya unabii. Tutawajibika kwamba yalikuwa katika roho ya unabii, na wewe ukiwa na akili timamu ulielezwa kwamba roho ya unabii ni nuru ambayo itakuongoza. Kwa nini haya hukuyafanyia kazi na yalikuwa yamefunuliwa kwamba haukujua ukengeufu uliingiaje wakati yalikuwa wazi? 577 aya ya pili.
Anasema katika hali hii ya mambo iliamuliwa kwamba tungerudi Battle Creek.
Ehe.
Ndio 577 aya ya pili.
Anzia kipengele cha hapa hivi ili turahisishe.
Anasema usiku huo niliota kwamba nilikuwa huko Battle Creek nikitazama kutoka kwenye kioo cha pembeni mlangoni na kuona kundi likiandamana kwenda nyumbani wakiwa wawili wawili.
Ndio. Ndio. Ehe. Tulia. Baadaye mjumbe wa Mungu akaletewa maono, akaletewa ndoto akiwa Battle Creek. Hapo ni makao makuu ya wakati ule ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Analetewa haya maono aone namna ambavyo yule adui atatekeleza kuhakikisha kwamba ameingiza mipango yake ya kuharibu mafundisho makuu ya Waadventista yale saba ili wayarekebishe na kanuni zake za msingi. Sasa sikiliza haya maono aliyoyaonyeshwa.
Walionekana kuwa wenye nia thabiti na waliodhamiria. Niliwajua vizuri na nikageuka kufungua mlango ili niwapokee wageni,
Alionyeshwa maono haya, ndoto hii ya watu wakija nyumbani kwake, wanakuja wawili wawili, wanakuja kumtembelea, na akawatazama vizuri, akaona anawafahamu, akajiandaa afungue mlango aende kuwapokea. Sikia.
lakini nikadhani kwamba wapaswa kuangalia tena.
Lakini akadhani, akafikiri kwamba kabla sijafungua, hebu niwachungulie tena, niwaone tena. Aha.
Tukio lilibadilishwa.
Alipochungulia mara ya pili, huku yuko kwenye harakati za kwenda afungue mlango, alipowatazama akaona tukio la muonekano limebadilika, sio kama alivyokuwa ameona mwanzo.
Kundi hilo sasa liliwasilisha mwonekano wa maandamano ya Wakatoliki.
Akaona wale watu wameonekana kama maandamano ya Wakatoliki wakiwa katika misa zao za maandamano.
Mmoja
Ehe.
alikuwa na msalaba mkononi mwake
Akaona mmoja kati ya hao wageni wanaokuja kwake ameshika msalaba mkononi mwake,
na mwingine na mwanzi.
mwingine ana mwanzi au fimbo.
Na walipokaribia, yule aliyebeba mwanzi akazunguka nyumba akisema mara tatu.
Walipokaribia katika ile nyumba aliyokuwemo Ellen G. White, yule aliyekamata nini?
Aliyekamata mwanzi akazunguka nyumba
Akafanyaje? Akaizunguka ile nyumba akisema mara tatu,
akisema mara tatu, nyumba hii iko chini ya ulinzi,
nyumba hii iko chini, nyumba hii iko chini, nyumba hii iko chini.
ya ulinzi, ya ulinzi, ya ulinzi.
Sasa fikiria ni wewe. Mwanzo uliwaona ukawafahamu, ukadhani ni wageni wanakuja kukutembelea. Unajiandaa kufungua, unasema ngoja niwatazame tena. Unaona msafara umegeuka, kuna aliyeshika msalaba, kuna mwenye mwanzi. Unapotazama unaona mwenye fimbo au ule mwanzi anazunguka ile nyumba, halafu anasema nyumba hii iko chini ya ulinzi, nyumba hii iko chini ya ulinzi, nyumba hii iko chini ya ulinzi. Unaona maneno hayo? Na ile nyumba tumeambiwa ilikuwa ni Battle Creek, makao makuu Ya kanisa la Waadventista wa Sabato ambapo yalikuwa tayari yameshawekwa wakati huo. Twende.
Bidhaa zilizomo lazima zichukuliwe.
Yule mtu anaposema nyumba hii imetekwa, iko chini ya ulinzi, anasema bidhaa zilizomo humu lazima zichukuliwe. Nenda.
Wamenena kinyume na utaratibu wetu mtakatifu.
Wananena kinyume na utaratibu wetu mtakatifu. Ikumbukwe ameshika mwanzi, mwingine ana msalaba. Lazima, maana mafundisho yao yako kinyume na mafundisho yetu. Sisi tunaongozwa na msalaba, nembo ya Mungu wa utatu. Hawa wako kinyume chetu. Unasikia maneno hayo? Twende.
Hofu ilinishika,
Ndipo mjumbe wa Mungu hofu ikamshika.
nikakimbia kupitia nyumba hiyo, kupitia mlango ulioko upande wa kaskazini.
Wakati huo hajafungua mlango, amesikia yote hayo, akatetemeka, akasema nani nifanyeje? Akagundua ile nyumba ina mlango mwingine wa nyuma, akasema nitapitia mlango wa nyuma. Akaenda afungue mlango wa nyuma ili aondoke. Sikia,
Nikajikuta niko katikati ya kundi ambalo wengine niliwatambua,
Ellen anaonyeshwa hayo maono alipojaribu achomoke kupitia mlango wa nyuma, kwamba akajikuta yuko katikati ya wale watu wenye maandamano ambayo watu wameshika msalaba na mwanzi akiwa wamemzingira. Anapowatazama wengine akawa anawafahamu kabisa ni watendakazi ambao alikuwa nao. Tupe habari.
lakini sikuthubutu kuwaambia neno neno kwa kuogopa kusalitiwa. Nilijaribu kutafuta sehemu nzuri ambapo ningeweza kulia na kuomba bila kukutana na macho yao yenye shauku na udadisi popote nilipogeukia.
Sikia, wakati Mungu alipokuwa amewaonya kwamba shetani atafanya harakati ili awaondoe kwenye mafundisho makuu 7 ya imani na kanuni za msingi 28, Mungu akamletea ndoto namna jambo hilo litakavyotokea, kwamba kuna watu watakuja, wataingia. Na jambo hili pia Biblia ilikuwa ilishalitabiri kitabu cha Yuda 1 aya ya 4. Yuda 1 aya ya 4. Msomaji, tukimbize pale. Tunaona maneno ambayo yalikuwa yameshatabiriwa yanatimia. Yuda 1 aya ya 4 yanatimia.
Anasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndiyo. Kwa hiyo hayo maandamano ndiyo yalikuja kutimiza fungu hili, wakajiingiza ndani makafiri, lengo wamekuja kutekeleza ile adhima ambayo nabii alionyeshwa kuwaondoa watu katika nguzo za imani na kanuni za msingi zile 28. Sasa hebu ngoja tuangalie sasa ili tuelewe hili jambo kwamba liliendelea vipi. Hebu tuone kwanza hizo nguzo 7 za msingi ambazo walikabidhiwa waasisi wetu. Tuliziangalia kwenye Matukio sura ya 4, zimeelezwa kwamba nguzo ya kwanza ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Wakati huo huo, hebu tulinganishe sasa na kile kinachodhaniwa, kile kinachoitwa kama hivi ndivyo wanavyoamini Waadventista wa Sabato wa leo, ili tuone, je, Waadventista wa leo wanavyoendelea kuamini ndivyo akina Ellen G. White walivyoamini? Mafundisho makuu 7 waliopewa ndiyo yaliyopo leo? Kanuni za msingi 28 walizopewa ndizo zilizopo leo? Bila kusahau walikuwa wameshaonywa shetani atafanya juhudi kuzibadilisha. Sasa tuzilinganishe tuone, tukikuta ziko sawasawa, jina la Bwana libarikiwe. Tukikuta ni tofauti, tunajua tayari shirika jipya lilishaanzishwa. Kamata kitabu cha wanavyoamini Waadventista pale kwenye ukurasa wa 3. Kurasa wa 3 tutaenda kuangalia kurasa wa 3. Pameelezwa imani za msingi. Hapo kuna mafundisho makuu. Mafundisho makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato wanavyoamini kwa sasa. Waasisi wetu fundisho lao la kwanza lilikuwa ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Wao kwa sasa fundisho la kwanza ni nini?
Imani kuhusu Mungu, neno la Mungu.
Sasa imani kuhusu Mungu.
Kwa hiyo waasisi wetu waliambiwa ujumbe wao, nguzo yao ya kwanza inaitwa ujumbe wa malaika wa kwanza, ambao waliambiwa shetani atakapojiingiza atahitaji abadilishe. Lakini Waadventista wa sasa wao nguzo yao ya kwanza au fundisho lao la kwanza linasema,
Imani kuhusu Mungu,
unaona hayo mabadiliko? Na Mungu alisema nimetia muhuri kisibadilishwe chochote. Imani ya pili ya waasisi ilikuwa ni ujumbe wa malaika wa pili. Leo
imani kuhusu mwanadamu,
unaona hayo mageuzi yaliyofanywa. Nguzo ya tatu ya waasisi, yani fundisho la tatu, imani ya tatu ilikuwa ni ujumbe wa malaika wa tatu. Leo
imani kuhusu wokovu,
unaona huo mpishano. Nguzo ya nne ilikuwa amri za Mungu na imani ya Yesu kwa waasisi wetu akina Ellen G. White. Leo
imani kuhusu kanisa,
nguzo ya tano ilikuwa ni hekalu la Mungu la mbinguni. Leo
imani kuhusu maisha ya Kikristo,
unaona huo mpishano. Hii tunayoisoma ya waasisi ni hekima ya Mungu. Hii tunayosoma hapa Waadventista wa leo ni hekima ya mwanadamu. Twende sita. Fundisho la sita waliopewa Waadventista wa Sabato wa awali lilikuwa linasema Sabato ya amri ya nne. Wa leo
imani kuhusu matukio ya siku za mwisho.
wapi na wapi? Fundisho la waasisi wetu wa kwanza la saba lilikuwa linasema kutoishi milele kwa waovu. Leo
Hapa hakuna.
na tayari walishaambiwa juhudi ya shetani itakuwa ni kuwaondoa watu kwenye hayo mafundisho, kwenye hizo nguzo. Leo limeshatimia. Ndiyo maana Yeremia anasema, Bwana asema hivi, tengenezeni njia zenu. Njia ni mfumo wa imani, kwamba mfumo, yaani mafundisho ya Waadventista wa Sabato waasisi, maana ya nguzo za imani na kanuni za msingi 28, hizo zimeharibiwa. Watu wanaambiwa cha kwanza tutengeneze hizo, maana ndizo zitatufikisha mjini. Sisi tumejitenga na Waadventista hawa kwa sababu wameharibu mfumo wa mafundisho makuu ya imani waliopewa waasisi. Walipewa saba yaliyopangana kama ambavyo yamesomwa, leo wamebaki na sita tena ambayo hayakupangwa kama ilivyopaswa yawe. Tengenezeni njia, dini, mfumo wa imani ndio la kwanza. Na kwa kuwa mfumo, sikiliza, huwezi ukautengeneza wakati umeharibiwa na wale wanaoonekana wako juu ya mamlaka, tena wako juu zaidi huko. Kinachofanyika ukiwaeleza, mbona hapa waasisi wetu walisimama katika haya, haya yametoka wapi? Wanakwambia yanayotoka juu hayapingwi, huwezi ukashindana mfumo. Unataka kuligawa kanisa, unataka kuleta uasi, pita hapa. Sikilizeni vizuri, ili watu tufanye maamuzi sahihi, tupone. Sikiliza, baada ya mambo haya naomba tuangalie jambo jingine ambayo mjumbe wa Mungu alielezwa. Hebu twende shuhuda hiyo, twende gombo la 8. Ulikuwa gombo la ngapi hilo? Gombo la kwanza ulikuwa wakati sehemu gani? Aya ya ngapi?
Aya ya 577 nilikuwa sijamalizia kidogo.
Hebu imalizie sasa.
Nilirudia mara kwa mara, laiti ningeweza kuelewa hili, laiti wangeniambia kile nilichosema au kile nilichofanya.
Imeisha.
Aya ya 3.
Ishia hapo, ishia hapo. Kwa hiyo mjumbe wa Mungu alipoyaona hayo, alihuzunika na kulia.
Anasema nini kimewafanya kuja? Na tukumbuke anaelezea alionyeshwa maono namna ambavyo watu kutoka katika kanisa la Katoliki wataingia katika mfumo wa kanisa la SDA, wataenda wamevaa mavazi ya SDA kama wameamini, wataaminiwa na kuwa viongozi. Kumbe malengo yao wamehitaji kuweka nadharia ambazo zimepishana kabisa na uhalisia wa kile Mungu alichowakabidhi. Hebu tuangalie gombo la 8 pale kwenye ukurasa ule wa 90. Gombo la 8 91 aya ya pili, huenda kuna jambo fulani jingine linaweza likawa msaada kwetu kutusaidia tuelewe kinachoweza kikazungumziwa hapo. Karibu.
Ninahisi ogofyo la roho wakati ninapoona ni mashaka jinsi gani nyumba yetu ya uchapishaji imepitia. Mitambo ya uchapishaji katika taasisi ya Bwana wamekuwa wakichapisha nadharia zinazoangamiza roho za kanisa la Kikatoliki na siri zingine za uovu.
Hebu rudia.
Mitambo ya uchapishaji katika taasisi ya Bwana
Sikiliza, akizungumzia habari za uchapishaji ambapo machapisho yote ya Waadventista wa Sabato yanachapwa.
wamekuwa,
Na tukumbuke alipoonyeshwa yale maono, ile misafara ya watu walioonekana, wengine wamebeba msalaba, wengine mwanzi, walizunguka mara tatu wakisema nyumba hii imetekwa na bidhaa zake. Na kwa kuwa ni makao makuu ya imani ya kanisa, kinachokuwemo mule ni vitabu. Kwa hiyo walimaanisha hawa wavamizi kwamba vitabu, na vitabu hutoka katika mitambo ya uchapaji. Ndipo akaona baada ya kuingiliwa mfumo wa SDA na watu ambao watajifanya ni Waadventista, wamesoma wakawa viongozi wakubwa, wataingilia hata katika mitambo ya uchapaji. Badala ya kuchapa mafundisho sahihi Mungu aliyoelekeza, zitaanza kuingizwa nadharia za Kikatoliki. Ndicho kinachoelezwa. Hebu anza moja hapo.
anasema ninahisi ogofyo la roho wakati ninapoona ni mashaka ya jinsi gani nyumba yetu ya uchapishaji imepitia.
Ndio.
Mitambo ya uchapishaji katika taasisi ya Bwana wamekuwa wakichapisha nadharia zinazoangamiza za roho za kanisa la Katoliki na siri zingine za uovu.
Umeona namna ambavyo tayari jambo lilitimia. Mpaka nabii anaonyeshwa, anaona ogofyo la hatari kwamba nyumba za uchapaji ndizo zitakazokuwa mawakala wakubwa kuchapa vitabu vyenye nadharia za Wakatoliki. Tayari hizo nadharia zitawekwa kwa uelevu, zitaonekana kana kwamba ndivyo Bwana asemavyo, ndivyo Bwana alivyowapatia waasisi, hivi ndiyo imani ya Waadventista wa Sabato. Kumbe ndani yake ni nadharia zilizokopwa kutoka Roma. Ndio maana utakuja kukuta mafundisho ya utatu waasisi hawakuwa nayo. Hebu enda kidogo hapo, tunaweza tukapata jambo jingine.
Ofisi inapaswa kusafishwa kwa jambo hili la kuchukiza. Ninao ushuhuda kutoka kwa Bwana kwa wale ambao wameweka maandishi kama hayo mikononi mwa wafanyakazi. Mungu anawajibisha kwa kuwasilisha kwa vijana wa kiume na wa kike matunda ya mti uliokatazwa na ujuzi wa mema na mabaya. Je, inawezekana kuwa hamna habari za maonyo yaliyotolewa kwa Pere juu ya mada hii? Je, inawezekana kuwa pamoja na ufahamu wa maonyo haya mnapita kwenye uwanja ule ule huku mkifanya tu vibaya zaidi?
Sikiliza, nabii anaendelea haya maneno yanawahusu Waadventista wa Sabato juu ya kile ambacho amekwisha kuwaonywa ya kwamba vitabu vingi vimejaa nadharia, wameacha uhalisia wa roho ya unabii ambayo ndiyo ingewaongoza kwamba hivi ndivyo asemavyo Bwana, hivi ndivyo Bwana alivyosema na waasisi wetu. Wamebaki na jina la waasisi wetu kwamba ndio wale, wamewaondolea kile ambacho Mungu aliwapa, wakapachika nadharia zinatembea mbele ya jina la waasisi, ndivyo walivyoamini. Na wengi kwa kutokusoma vitabu Na kwa kuelekezwa wasiamini roho ya unabii, wamefumbwa macho, wanaendelea kutumainishwa kanisa ni hili hili, kanisa ni hili hili, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, msitoke. Na nabii alishasema kwenda kinyume na mafundisho haya, nguzo za imani, kuna maanisha uasi, kuanzisha shirika jipya. Ndiyo maana baada ya haya kutokea, tayari kilichomaanisha ujumbe ule, utambulisho wa waasisi, maana ya nembo ya ujumbe wa malaika watatu uliwekwa kando, ikaingizwa nadharia ya mapokeo yenye alama na mamlaka ya misalaba, alama ya wale aliyowaona wakija kusema nyumba hii imetekwa, ikawekwa nembo nyingine kwamba ina Biblia, ina msalaba, kwamba na miale mitatu ya moto. Hiyo ni hekima ya kibinadamu. Hizo ndizo nadharia ambazo vitabu vya mtindo mpya vilizalishwa kutoka nyumba za uchapaji vinavyokuza nadharia ya uongo. Hivyo tunaposema tuwarudishe watu katika misingi, tunawarudisha katika misingi ya waasisi wetu ambayo ilikuwa ni 28 na mafundisho makuu 7. Umeshaona leo wamebaki na mafundisho makuu 6. Sasa swali, kama kanisa la Mungu ni kamilifu na Mungu alilianzisha likiwa kamilifu kwa alama ya nguzo 7, na 7 humaanisha ukamilifu. Leo 7 imewekwa chini, wamebakiza mafundisho makuu 6, na tena siyo yale mengine. Kanisa ni kamilifu. Lakini tukumbuke katika Biblia 6 huwakilisha mamlaka ya mpinga Kristo. Ni ishara ya wazi kwamba tayari mafundisho hayo walionayo, nembo hiyo walionayo, tayari ni mamlaka ya mpinga Kristo, ilishajiingiza humo, imevaa mavazi ya Uadventista. Maana mpinga Kristo alipoazimia kubadili majira na sheria, pia kwenye majira ya Mungu, kwenye masaa aliacha alama ya 6. Ndiyo maana leo saa 1 hakuna moja, kuna 7. Tofauti ya 1 na 7, katikati kuna 6. Saa 2 badala ya kuweka 2 kuna 8. Tofauti ya 8 na 2 kuna 6. Kwa hiyo ni mamlaka ya kwamba waliofanya mabadiliko kwamba saa inaisha saa 6 usiku, saa 1 inawekwa 7 badala ya 1, saa 7 inawekwa 1 badala ya 7, kwamba mamlaka yake inatambulishwa na 6. Ndiyo maana kila mzunguko wa saa kumewekwa mkanganyo wa tarakimu 6. Ilipoingia kanisani, kwenye kanisa la Mungu, ikapata nafasi, ikabadilisha mafundisho, ikaacha kwenye nembo ya mafundisho makuu 6, ambayo 6 ni nembo ya mpinga Kristo. Na kwa maana hiyo, kwa kutoka kwenye mafundisho makuu 7 na kubaki na 6, ni alama ya wazi ambayo haisubiri uvae miwani kwamba tayari ukamilifu ulishaanguka, na ukijumulisha maonyo ya nabii unaweza ukatetemeka kama uliingia humo kwa sababu ya kuamini ya kwamba ni kanisa la Mungu unaenda mbinguni. Unajua kabisa kwamba kanisa la Mungu kumbe kama ni gari limeshakongoloa tairi, limewekwa juu ya mawe, wewe humo ndani unaambiwa tunaenda, kumbe lilishapakiwa pembeni muda mrefu. Kwa sababu hiyo neno la Bwana linasema baada ya kuwa wameondoa mambo haya, nimalizie kwamba hata zile kanuni za msingi 28 ambazo leo wanasema ziko kwenye hiki kitabu cha wanavyoamini wa Adventista wa Sabato. Unajua nilikuwa na juhudi nyingi katika kanisa hilo kiasi kwamba japo nina muda mrefu nimeshatoka, lakini zilikuwa zimeshakaa kichwani, hata bila kushika kitabu nilikuwa na uwezo wa kuzitaja ya kwanza hadi ya mwisho. Niliposoma maneno haya nilitetemeka. Laiti ungeniona, nilitetemeka kwamba mbona mambo yamepishana kati ya uhalisia wa waasisi wetu na sisi leo. Ndipo nikaja nikagundua. Nimalize na kusoma maneno haya. Mafundisho makuu 7 umeshaona walishapiga chini, wao wana 6. Hebu tuangalie kanuni za msingi ambazo kwa waasisi wetu waliziita kanuni za msingi,
Anasema
lakini wenzetu wameamua kupiga chini hizo pia. Ziliitwa fundamental principle, kanuni za msingi. Wao wakasema hapana, tuna fundamental beliefs.
Imani za msingi. Kuna tofauti kati ya imani na kanuni. Kanuni haibadiliki. Ndiyo maana Mungu alisema zinaitwa fundamental principle, hazitabadilika mpaka zitawafikisha mjini. Wao walipobadilisha wakasema hamna, ni fundamental principle. Maana yake zinaweza kubadilika wakati wowote na mtu yeyote. Tupe habari.
Anasema neno kuhusu imani za msingi za Waadventista wa Sabato.
Unasema kwenye kitabu kinaitwa Wanavyoamini Waadventista wa Leo. Twende msomaji.
Kwa miaka mingi Waadventista wa Sabato wamesita kurasimisha kanuni za imani katika maana ya kawaida ya neno hilo. Hata hivyo, mara kwa mara kiutendaji tumegundua kuwa ni muhimu kuandika kwa muhtasari imani zetu katika muundo uliopangiliwa. Mwaka 1872 kiwango cha uchapishaji cha Waadventista cha Battle Creek kilichapisha ufupisho wa imani yetu ukiwa na kauli 25.
Hebu msomaji, samahani kidogo, naona muda nao umetuendea sana, nilikaa nje ya muda kuangalia. Hebu niombe nipite tu rahisi, mengine ni ya summarize kulingana na muda. Samahani kwa hilo. Alikuwa akisoma katika kitabu cha Wanavyoamini Waadventista neno kuhusu imani za msingi za Waadventista wa Sabato. Wanasema kwa miaka mingi Waadventista wa Sabato wamesita kurasimisha kanuni za imani katika maana ya kawaida ya neno hilo. Hata hivyo, mara kwa mara kiutendaji tumegundua kuwa ni muhimu kuandika kwa muhtasari imani zetu katika muundo uliopangiliwa. Aha. Mwaka 1872 kiwanda cha uchapaji cha Waadventista cha Battle Creek kilichapisha ufupisho wa imani yetu ukiwa na kauli 25. Mwaka huu 1872, tukumbuke ni kipindi ambacho wale waasisi wetu walikuwa wapo. Na kipindi hicho baada ya kuwa wameziandika walianza kuzichapa mara ya kwanza kwenye nyumba ya uchapaji, ilikuwa mwaka 1872 zikiwa 25. Hati hii ikiwa imesahihishwa na kuongezwa kufikia sehemu 28 ilitolewa katika kitabu cha taarifa cha Yearbook za kanisa cha mwaka 1889. Ilipofika 1889 hawa akina Ellen G. White na jopo lao wote wakawa wameziandika zimekamilika 28. 28. Sikiliza. Na iliingizwa tena katika vitabu vya taarifa vya miaka ya 1905 hadi 1914. Zilikuwa zinaendelea kuhamishwa kila mwaka. Vikao vya kanisa makao makuu vikikaa vinaanza na kuzihamisha, maana ndio muhimili. Walifanya hivyo hadi mwaka 1914. Sikiliza. Baadaye katika kuitikia wito kutoka kwa viongozi wa kanisa Afrika kwa ajili ya tamko ambalo lingewasaidia viongozi wa serikali. Zingatia haya maneno. Baadaye, ili kutengeneza viongozi wa serikali walielewe kanisa vizuri, pengine walipatia fursa nyingi. Anasema ili kutengeneza tamko ambalo lingewasaidia viongozi wa serikali, viongozi wa kanisa katika Afrika. Walichokifanya, anasema kamati ya watu wanne ikijumuisha mwenyekiti wa konferensi kuu iliandaa tamko lenye mambo makuu ya imani kwa muhtasari. Tamko hili la imani za msingi 22 lililochapwa kwa mara ya kwanza katika kitabu cha taarifa cha mwaka 1931. Hadi mwaka 1914 zilikuwa zimeendelea kudumishwa kanuni za msingi 28 za waasisi. Walipoona ya kwamba kanisa lina haja ya kufanya mkataba na kukubalia viongozi wa serikali kwa ajili ya maendeleo makubwa ya kanisa, viongozi wanne wa General Conference wakiongozwa na mwenyekiti, yaani askofu mkuu, waliziweka chini zile 28 pembeni, wakaunda matamko mengine 22. Hayo ndiyo yakaingizwa kwa mara ya kwanza kwenye kitabu cha taarifa cha General Conference ambacho kilikuwa kwa mujibu wa utaratibu wa mwanzo kilipaswa kiwe kinaendelea kudumishwa zile 28. Wakaziweka chini, wakaingiza zingine mpya zikiwa 20 na ngapi? Na mbili, mwaka 1931.
Na usisahau nabii wa Mungu alikuwa ameshaambiwa kwamba sauti ya Mungu itaendelea kuwahamasisha watu wasonge mbele wakiimarisha hizo nguzo na kanuni zake za msingi 28, pasiondolewe hata moja. Maana pakitokea mabadiliko hata kidogo, jambo hilo lingemaanisha uasi. Kitendo hiki cha kuziweka pembeni na kuzianzisha zingine 22 kilimaanisha uasi kutoka kwenye msingi wa waasisi alioandaa Mungu, na hivyo kukamaanisha ya kwamba Waadventista wa Sabato wameamua kurasimisha shirika jingine jipya. Naenda kumalizia, nasema lilibaki hivyo mpaka mkutano mkuu wa conference ya mwaka 1980 ulipolibadilisha kwa kuweka muhtasari unaofanana lakini ukiwa na maelezo mengi zaidi, ukiwa katika ibara 27 wenye kichwa kinachosema imani za msingi za Waadventista wa Sabato, yani Fundamental Beliefs. Na anasema hata katika kuchapisha muhtasari 1980, kanisa, sikiliza, kanisa lilichukua hatua kuhakikisha kwamba muhtasari huo hautachukuliwa kuwa ni kanuni za imani zisizobadilika. Badala yake zinaweza kubadilika wakati wowote, kinyume na maelekezo ya akina Ellen G. White waliokuwa wamepewa kwamba zile kanuni za msingi, fundamental principle, hazibadiliki, ila ili zibadilike lazima zitoke kuwa kanuni, ziwe imani. Imani inaweza ikabadilika. Ndiyo maana walipozibadilisha kutoka kanuni zikawa imani, wakafungua mlango, zinaweza kubadilika muda wowote na kubadilishwa na mtu yeyote atakayekuwa madarakani kwa wakati huo, jambo ambalo Mungu alikuwa amekataa. Mwisho anasema upanuzi na marekebisho kama hayo vilifanyika katika mkutano mkuu. Ngoja nirudi pale juu. Anasema lilibaki hivyo mpaka mkutano wa conference kuu ya mwaka 1980 ulipolibadilisha na kuweka muhtasari unaofanana lakini ukiwa na maelezo mengi zaidi, ukiwa na ibara 27. Kumbe mwaka 1980 waliongeza kutoka 22 zilizoanza 1931 wakazijaza zikawa 27. Sikiliza. Upanuzi na marekebisho kama haya vilifanyika katika mkutano wa conference kuu ya Waadventista wa Sabato mwaka 2005 huko Santa Luis, Marekani, wakati walipoongeza fundisho la nyongeza ambalo likaongeza likafika 28 kama zile za kwanza. Kwa hiyo hiki kitabu cha wanavyoamini Waadventista wa Sabato kimebeba imani za msingi za kwao mpya zilizoanza 1931 zimekamilika 2005 kwa kuingiza msingi wa 28, msingi namba 11, kukua katika Kristo. Na nabii alisema kufanya mambo hayo kunamaanisha uasi na ni kuanzisha taasisi mpya, shirika jipya. Leo sisi Mungu anasema, msomaji, tunamalizia sasa kitabu cha Zaburi 11:3. Neno la Mungu linaagiza kwenye Zaburi 11:3, kwa sababu hayo yote umeyasikia tangu mwanzo, Mungu alivyotoa utaratibu wake, watu wake waongozwe na mafundisho makuu 7 na kanuni za msingi 28 zisizobadilika, ziwaingize mpaka mjini. Akawaonyesha shetani ataingiza hila, kuna watu watajiingiza, makafiri wamejivika mavazi ya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu, lengo lake ni kuondoa. Na tumeona mpaka sasa tayari walishaondolewa kwenye mafundisho makuu 7, wana 6. Kanuni za msingi 28 walishaweka pembeni, wana imani za msingi 28, lakini tofauti na zile za kwanza. Kesho tutaanza kuzisoma tukilinganisha za akina Ellen White, tukilinganisha na za leo, hizo 28 ya kwanza mpaka ya mwisho uelewe. Biblia, Mungu alishatabiri kwamba kama misingi ikiharibiwa, msomaji,
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Kama misingi ikiharibika, na sio kama ikiharibika, Maana tumeona imeshaharibiwa. Mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki atafanya nini? Unadhani Mungu anataka nini wewe Mwadventista ambaye umeyasikia haya yakisoma kwenye vitabu vyetu wenyewe, namna maelekezo ya Mungu yalivyokuwa na namna ambavyo yamepuuzwa, yamewekwa chini, na wewe unatamani kwenda mbinguni. Unadhani kwa kuyajua hii na wewe ndani yako unaona haki na kusukuma, unapaswa ufanye nini? Unapaswa ufanye nini? Isaya 58 aya ya 12. Unapaswa ufanye nini? Isaya
Mstari.
58:12.
Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
Watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa.
utainua misingi ya vizazi vingi,
Watu wako watalazimika kuzirudisha misingi zilizoachwa kwa vizazi vingi.
nawe utaitwa
Nawe utaitwa
mwenye kutengeneza mahali palipobomoka
mwana matengenezo anayetengeneza mahali ambapo wamebomoa,
na mwenye kurejeza njia za kukalia.
na mwenye kurejeza njia za kukalia. Bwana asifiwe.
Amina.
Kazi tuliyo nayo kama watengenezaji ni kuwarudisha watu katika mapito ya zamani. Makambi 2025 Nyakimwe, tumeitwa ili kutengeneza na kurudisha misingi ya zamani. Bwana asifiwe.
Amina.
Tuwaalike ndugu zetu wa Adventista wa Sabato na madhehebu mengine kwa kusikia ukweli na ujumbe huu ya kwamba saa imefika, wote wanaotamani kurithi uzima wa milele wakubali kuitwa na Mungu kama watengenezaji na wenye kurudisha misingi na kuwaongoza watu katika mafundisho makuu saba ya imani. Na hapo ndipo hiyo imani inakuwa ni kamilifu. Hilo kanisa limekuwa limekamilika, maana limejengwa kwenye ukamilifu wa Mungu, mafundisho makuu saba na kanuni zake 28. Bwana akubariki. Bwana akujalie wepesi wa kuyajua haya, na zaidi ya yote, ninajua unaona aibu, unaona aibu, huna ujasiri kutoka kwenye majengo makubwa, kwenye wingi wa watu, kwenye ulikuwa kiongozi, ulikuwa mwimbaji, unaona aibu. Lakini Yesu anasema ukiendelea kuona aibu, aibu itakupeleka pabaya. Ila anataka watu walio tayari kuacha yote wafuate ukweli, kama ndugu zetu hawa wachache walivyoamua. Fuateni nyayo zao. Bwana asifiwe.
Amina.
Simame tuombe tunapotamatisha kipindi hiki. Lakini niombe, kama umepata swali katika mada hii, njoo, tupo hapa tujadili pamoja, tujadili pamoja, vitabu vituelekeze kwa utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe.
Amina.
Piga magoti tuombe. Na tuombe. Tunasema asante Mungu wetu kwa sababu ya ukweli huu. Wewe ndiye uliyeuanzisha kwa wasisi wetu, ukaelekeza ya kwamba ukweli na ujumbe huu usimamiwe kwa nguvu zote, kwa sababu kuna pambano kati ya yule mwovu anahitaji kuuondoa, na ni kweli alifanikiwa. Hivyo tunapambana kuwarudisha watu katika kile ambacho ni sahihi, lakini kwa kuwa kwa muda mrefu wamekuwa katika imani ambayo ilikalilishwa na kudhani ya kwamba ndivyo ilivyo, bado inakuwa ni ngumu kwao kufanya maamuzi. Lakini kwa ukweli wa wazi wa namna hii, haiko sababu ya mtu kukawia. Tunaomba sasa uwajalie kila aliyesikia aamini ya kwamba ndivyo usemavyo wewe, na kisha wachukue hatua ya kuungana ili warithi jina lile ambalo umesema watu wako watakuwa wana matengenezo, na kazi yao ni kuwarudisha watu katika mafundisho na misingi yako ambayo itawaongoza hadi katika uzima wa milele. Tujalie kusimama katika kanuni hiyo, na zaidi ya yote tujalie pia kutengeneza matengenezo ya matendo mtu mmoja mmoja, ili yapatane na mafundisho yetu makuu na imani zetu za msingi. Asante kwa kuwa ndiyo mapenzi yako, naye utaendelea kutusaidia, maana tunanyenyekea kwako kila siku tukiomba Roho wako Mtakatifu atujalie ili tukamilishe tabia njema. Kwa kuwa wewe ni mwaminifu, tunaamini ya kwamba utaendelea kutusaidia, maana tunaendelea kuomba na kutumaini katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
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 Bwana Yesu asifiwe.